Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba usiruhusu kutikiswa kwa mahangaiko yoyote sisi ambao umetuimarisha katika mwamba wa ungamo la imani na mtume Petro. Njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu milele na milele.
Na kutenda amini ni shauri lako. Ameweka mbele yako moto na maji, utanyoosha mkono wako uchaguavyo. Mbele ya mwanadamu upo uzima na mauti, naye atapewa apendavyo. Mradi hekima ya Bwana yatosha. Mkuu mwenye uweza hutazama vyote. Macho yake ni juu yao wamchao, naye atapeleleza kila kazi ya watu. Hakumwamuru mtu yeyote awe asi, wala kumruhusu atende dhambi. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati.
Ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangaliijua, wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo.
Ni hekima ya kimungu. Na hekima ya kimungu inatuelekeza kwenye kuchagua. Na hata siku moja hekima ya kimungu haitatuelekeza, haitatupeleka na haitatuangaza tuchague yaliyo mabaya. Siku zote hekima ya kimungu inatuelekeza katika kuchagua yaliyo mema. Kwa hiyo ni wajibu wetu kwa utashi ambao tunao, kwa hekima ambayo Mungu pia ameweka ndani yetu, tuone kuwa tunachagua nini na lipi hatulichagui katika maisha yetu. Yoshua bin Sira anapotueleza mambo haya ni kama anatupa kioo. Tuna mambo mengi katika ulimwengu wa leo wa kuyachagua. Vitu vyote vipo, na mnatambua wazi kuwa tulikaa vizuri sana katika maisha haya. Mwanadamu wa kwanza aliishi vizuri kwa amani na utulivu, na hakukuwepo mambo mbalimbali, ila mahangaiko haya mengine yaliingia baada ya mwanadamu kuamua kuchagua mabaya badala ya mema, yakabaki yakaacha alama, na hii alama ndio tunayotembea nayo mpaka sasa. Sasa hata sisi tunaalikwa kufanya uchaguzi mzuri. Unachagua nini katika maisha? Jua wazi kuwa ukichagua jema, yani kwa kutumia hekima ya kimungu, basi utaacha alama kwa kizazi chako chote. Na ukichagua mabaya, basi utaacha alama mbaya kwa kizazi chako, kwa sababu mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Na mtoto unamlea sio tu kwa kumfundisha hivi, lakini pia anaangalia katika wazazi wake, ndugu zake, kaka zake, dada zake wanaishi vipi. Kwa hiyo tuchague. Tunaalikwa leo kuchagua, kufanya uchaguzi katika maisha yetu. Nini tukichague, nini tusikichague. Na ndio maana katika somo letu la Injili amegusia mambo mbalimbali, lakini ni mambo ya kisheria haya. Tatambua wazi kuwa Musa alipewa zile sheria 10, lakini wana wa Israeli na marabi walizitafsiri sheria hizi 10 au walizinyambulisha nyambulisha. Niombe maiki moja iende kule kwa watoto. Ukifahamu nyoosha mkono. Ukifahamu swali linalouliza nyoosha mkono. Parokia ya Swaswa iko chini ya mtakatifu nani?
Parokia ya Mtakatifu Petro, parokia ya Swaswa ipo chini ya Mtakatifu Petro Mtume.
Asante. Sikukuu ya parokia yetu kwa kawaida kabisa inapaswa kuwa tarehe ngapi?
Tarehe 22
Mwezi gani?
mwezi wa pili.
Asante. Biblia Takatifu imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Zitaje. Na wewe unayepeleka maiki uwe mkimya. Ukiongea chochote sasa nakurudishia wewe maswali, na wale wote ambao wako chini yako hawatapokea kipaimara.
Biblia haijagawanyika katika sehemu kuu tatu, imegawanyika katika sehemu kuu mbili, nazo ni Agano Jipya na Agano la Kale.
Asante. Kitabu cha mwisho katika Agano Jipya katika Biblia Takatifu ni kitabu gani?
Kitabu cha mwisho katika Agano.
Kitaje kitabu cha mwisho katika Biblia Takatifu kinaitwa
Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo. Naomba mnitajie msimamizi wa jimbo kuu la Dodoma ni nani? Hilo subiri. Wale wanaomfahamu wanyoshe mkono. Una uhakika naye kabisa, nyosha mkono. Ambao hamumfahamu, hamjui msimamizi wa jimbo letu kuu la Dodoma, wanyoshe mkono. Ambao hawajui. Sema ukweli, mwaibishe shetani. Kama unamjua mimi nakuja. Ila nikikubonyeza wewe ukakosa, basi kipaimara kwa heri. Unamjua hujui? Haya, nyie wote ambao hamumjui nyosheni mikono. Nyosha mkono wote ambao hamumjui. Sasa nataka watu ambao wanamjua. Maanake ambao hawajanyosha wanamjua, eh? Si ndio? Mbona mnaongeza kunyosha mikono? Sasa mnamjua? Matutajie.
Beatus Kinyaiya.
Naona kusikia msimamizi wa jimbo kuu la Dodoma ni Mtakatifu Beatus Kinyaiya. Haya, wewe uletaja njoo mbele. Lazima. Haya, makatekista mnaowafundisha watoto, mnawafundisha nini kiasi kwamba hawajui msimamizi wa jimbo lao? Yaani ni kitu gani kingine ambacho unaweza kuwafundisha kama hamjui msimamizi wa jimbo? Hamjui. Wanakwaya, mnamfahamu msimamizi wa jimbo? Nani hamjui? Ambaye hamjui nyosha mkono. Ni ukweli, nyosha mkono, nitakuinua na wewe, alafu na wewe utangetange hapa. Msimamizi wa jimbo letu kuu la Dodoma ni mtakatifu nani? Mnamfahamu wote?
Kazi anayo de. Kazi anayo. Akikosa anaambiwa apokee.
Wilbrod Kinyaiya.
Mtakatifu Wilbrod Kinyaiya.
Wanakwaya.
Wakae.
Mmejielewa? Mkoje? Yaani kweli unakuja kusali kila siku hujui mtakatifu ambaye ni msimamizi wa jimbo lako. Hii ni dharau kubwa sana. Na hapa baba paroko kila siku wanasema hilo jina. Kila siku wanapofanya misa takatifu wanasema hapa, lakini hamjui mtakatifu wa jimbo letu. Unategemea niwaonee huruma hapo? Na mimi siwatajii wale waliosema wanajua. Nimewasimamisha wawili hawajui. Sitaki kuendelea na watatu kwa sababu nitafuta wote. Nimesimamisha mtoto hajui, nimesimamisha mwanakwaya kila siku yuko huku ndani hajui. Au nataka nimalize na mzazi? Hawa wazazi ambao hawamjui wanyoshe mkono. Ambao hawamjui mtakatifu ambaye ni msimamizi wa jimbo letu, nyosheni mkono. Vingine vinakuja. Kutembea kwangu sio shida, kwanza ni sehemu ya mazoezi. Wazazi ambao hamumjui nyosheni mkono. Ambao hamumjui. Ni wengine mnamfahamu eh? Haya. Willibrod Kibozi. Sasa mnataka niseme nini tena? Mimi sikuwauliza mimi naitwa nani. Tutachukua muda sana. Hiyo kazi nimeshamwachia baba paroko aifanyie kazi. Ameshaona hapa na makatekista na wote. Karibuni kwa sakramenti ya kipaimara.
Asante Baba Askofu Willibrod Kibozi. Basi sasa inafuata sakramenti ya kipaimara. Ila msimamizi wa jimbo tutalizungumzia baadaye. Kwa wale mnaokuja kanisani hamjui ndio hiyo kamili. Basi watajongea hapa mbele. Kwanza Baba Askofu atasali sala ya kuwapa sakramenti ya kipaimara ya kuwaombea Mungu Mtakatifu, na baada ya hapo watakuja kwa mstari mmoja, akiwa mtoto mbele, msimamizi anakuwa nyuma yake. Natumaini wale wasimamizi wote mpo. Kwa basi mkaribishe Baba Askofu kwa ibada hii ya sakramenti ya kipaimara. Basi wale watoto wa kipaimara njooni hapa mbele wote. Wasimamizi wa kipaimara mtakuja baadaye. Bwana.
Mstari wa pili ukijaa, anzeni mstari wa tatu. Anza mstari wa tatu. Basi tuwe katika utulivu.
Ndugu zangu waamini wapya, mmezaliwa upya katika Kristo na kufanywa viungo vyake na vya taifa lake la kikuhani. Iliyobakia sasa ni kumpokea Roho Mtakatifu aliyetushukia. Ndiye aliyetumwa na Bwana kwa mitume siku ya Pentekoste. Nao mitume na waandamizi wao waliwapa watu waliowabatizwa huyo Roho Mtakatifu. Basi nanyi vile vile mtaipata nguvu ya Roho Mtakatifu tuliyoahidiwa. Kwa nguvu hiyo mtafanana vizuri zaidi na Kristo na kutoa ushahidi wa mateso na ufufuko wake Bwana. Mtafanywa wana kanisa hodari, mpate kuujenga mwili wa Kristo katika imani na mapendo. Nialike basi kanisa zima kusimama na tushirikiane katika kuikiri imani hii ambayo kanisa linafundisha. Ninyi mtapaswa kuitikia kwa sauti kubwa. Ninyi hapa. Sawa eh? Nani hana sauti hapa? Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote. Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia. Hawa wanaitikia kwa sauti yote, lakini sisi sote lazima tuitikie pia. Ni kanuni ya imani, haturudii tena hapa. Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara, na sisi wengine kukumbushwa juu ya sakramenti ya kipaimara tuliyokuwa tumeipokea kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya Kanisa Katoliki ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Basi niwaombe wengine wote mketi, baki hawa watu wamesimama. Ninaposema wote wote, hawa tu, nione hawa tu wamesimama. Sawa jamani? Nyie sio wote. Ukisimama tunakuja kukupa kipaimara hapa. Waka hapo mlangoni, waambie wengine waketi, sababu tunataka kumuita Roho Mtakatifu hapa sasa. Utampokea mara mbili, atakuletea tabu. Waambie hao. Sasa tutawawekeeni mikono sisi, mimi pamoja na mapadri, kuwaombea nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio kipaimara chenyewe katika sehemu ya kwanza. Ninyi katika kipindi cha ukimya mtajiombea na ninyi wenyewe huyo Roho Mtakatifu ashuke na mapaji. Kila mmoja ajiombee. Sawa eh? Haya. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awashushie waamini hawa wapya Roho Mtakatifu, naye awathibitishe kwa wingi wa mapaji yake, na kwa mpako wake awafanye wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Inamisheni vichwa nyie. Ee Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi ee Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Hiyo sehemu ya kwanza ya kipaimara tayari kama sakramenti. Itafuatia alama za nje. Alama ya ndani ndio hiyo. Tayari mmempokea Roho Mtakatifu sasa hivi. Kwa hiyo inafuatia sasa alama ya nje ambayo itakuwa ni kupakwa mafuta matakatifu ya Krisma. Sasa tutawaambia, kisema pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu, mnaitikiaje? Uitikie. Usipoitikia hiyo shauri lako. Unaitikia pokea muhuri wa Roho Mtakatifu, unaitikia amani iwe kwako. Ndio mlivyofundishwa. Ndio mlivyofundishwa hivyo. Amani iwe nawe. Haya, muiteni katekista wenu hapa aje awafundishe tena. Kwa sababu tukikosea kuitikia iko sio kipaimara. Kipaimara kuna kitu kinachoitwa mata na fomu. Ndio sakramenti inatolewa katika misingi hiyo. Ukikosea kuitikia unapokea kitu kingine, sio kipaimara. Makatekista, mliwafundishaje hawa kuitikia? Hawa hawakufundishwa hawa? Katekista njoo jitetee. Wafundishe sakramenti ya kanisa inavyotolewa, sio kama kila mmoja anavyotaka kuitikia. Huu ndio utaratibu jamani. Sogea hapa. Nasikia na kuna mwingine huko aje. Aliyowafundisha hawa. Umewafundisha je? Amani iwe nawe. Nikiwaambia amani iwe nawe. Amani iwe nawe. Mnaambiwa hivi, nitaambiwa amani iwe nawe, utaitikia ndio. Na iwe rohoni mwako. Siwe pia na wewe, iwe na rohoni mwako pia. Hayo mambo hamna pia, unaitoa wapi? Amani iwe nawe na iwe rohoni mwako. Tunaanza.
Wasimamizi basi jipangeni mstari mmoja. Simama hapo, wasimamizi wakae nyuma yao au wajipange mstari mmoja. Jipange mstari mmoja, mtakuja mstari mmoja. Msimamizi kaa nyuma ya mtoto unayemsimamia.
Kama vile imani, matumaini na mapendo, kwa yote pamoja ni hayo kutoka kwa Roho wake Mungu. Tuitikia kwa kuomba ukisikia.
Tuombe hawa watumishi walioimarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu wamekwisha kuwa na mizizi katika imani na misingi katika upendo. Sasa wamshuhudie Kristo Bwana kwa mwenendo wao.
Kanisa lako liufikie urithi wa milele, na kwa mafundisho yake huyo lishike imani kamili, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Mstari wa pili mwisho.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele.
Hey. Mzee Stone. Tafuta hela.
Wewe mchungaji wa milele, uliache kundi lako, bali walilinda na kulitunza siku zote kwa njia ya mitume wenye heri, lipate kuongozwa na mawakili wale wale wa mwanao uliowaweka kusimamia kama wachungaji.
Kwanza mimi sijui itakapoishia. Yaani sijajua ratiba. Ila hamna sherehe. Hana sherehe.
Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na miliki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho. Alishukuru, alibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Tutangaze fumbo la imani.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tukitiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Gemma msimamizi wa jimbo letu, Mtakatifu Petro somo wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na uokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, Na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Kibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani, wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Hebu angalia kama
Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tukitazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Pia tena chaji kinyama. Yaani kitu pale kwa moto. Haiwezi kutoboa hizo nyimbo dakika ngapi? Nyimbo ni moto.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni wakati wa kupokea Ekaristi Takatifu. Tunaomba wale waliopokea sakramenti ya kipaimara watakuja hapa kwa mstari mmoja, na hao watakomishwa na Baba Askofu, watapokea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na sisi wengine tutakuwa tunakomisha katika hizi sehemu nyingine za pembeni. Pale katikati watakuwepo watatu wakikomisha, na hapa mbele tutakuwepo watatu wakiwemo na Baba Askofu. Hivyo basi tunatambua kwamba kuna wageni ambao sio Wakatoliki. Tunaomba watakaopokea Ekaristi Takatifu ni wale Wakristo Wakatoliki tu, tena waliojiandaa vizuri. Karibuni kwa karamu ya Bwana. Wale waliopata kipaimara, mstari mmoja hapa.
Ombe. Ee Mungu, wewe umetuisha kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, sisi tulioadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Petro Mtume, na kuomba utujalie ili mabadilishano haya ya ukombozi yawe kwetu sakramenti ya umoja na amani kwa Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Naomba tuketi wote. Basi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa tukio hili kubwa kabisa. Lakini pili ni mshukuru Baba Askofu Msaidizi Wilbrod Henry Kibozi kwa maadhimisho ya sadaka ya misa takatifu na kutoa sakramenti ya kipaimara kwa vijana wetu 72. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele vingi. Basi tunakushukuru Baba Askofu kwa zoezi hilo, pamoja na kwamba limetokea changamoto za hapa na pale kutokana na watoto wamefundishwa ile formula ya zamani ya kuitikia. Kwa hiyo tutarekebisha wakati ujao, hawatafundishwa ile formula ya zamani ya kuitikia, na iwe rohoni mwako. Nasema na wenyewe wanaitikia na iwe pia nawe. Sasa hiyo ni formula ya zamani. Kwa hiyo basi wakati ujao itarekebishwa hiyo, na hivyo basi mambo yatakuwa mazuri. Sasa kabla ya baraka kuu ya kuhitimisha siku ya leo, yatafuata mambo machache hapa hapa ukumbini. Na jambo la kwanza kabisa ni kwa Baba Askofu kutoa baraka kwa mtu mmoja mmoja. Baba Askofu amefika katika parokia yetu kutoa sakramenti ya kipaimara kwa mara ya kwanza kabisa tangu amekuwa askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Naomba kwanza tumpongeze tena kwa makofi mengi. Anapokuwa amekuja kutoa sakramenti ya kipaimara pamoja na sherehe ya somo wa parokia yetu, ni sehemu pia ya ziara ya kichungaji. Kwa hiyo leo amekuja kwa ziara ya kichungaji kama askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Kwa hiyo anapokuja kwenye ziara ya kichungaji, kuna utaratibu ule wa jimbo wa kutoa baraka kwa mtu mmoja mmoja. Lakini mnapokuja hapa kupokea baraka hizo si vibaya, kwa sababu ndo amekuja kwa mara ya kwanza kwetu, basi kumpa zawadi zetu sisi waamini. Kwa hiyo naomba kila muumini ajitahidi ashike chochote mkononi, lakini baraka hii haimaanishi kwamba kama hauna kitu hauji. Hata kama hauna kitu unakuja. Hii ni baraka kwa waamini wote, na pia anataka muone muumini mmoja mmoja kwa sura hapa mbele. Kumbukeni ya kwamba wengine mmepokea Ekaristi mkiwa mbali huko, wengine mmetolea sadaka mkiwa katikati kule. Kwa hiyo hajamuona muumini mmoja mmoja kwa sura. Kwa hiyo ni wakati wake pia kumuona muumini mmoja mmoja kwa sura. Hivyo unapokuja hapa mbele usiogope, hata kama hauna chochote, lakini tujitahidi basi, kwa sababu ndio amefika kwa mara ya kwanza kwetu, tujitahidi kumpa kile tulicho nacho kwa ukarimu mkubwa na kwa upendo mkubwa. Kumbukeni ya kwamba haya tunayowapatia wanayatumia kwa mambo mengi ya kichungaji. Wenyewe ni maaskofu na wana shughuli nyingi, kwa hiyo tutoe kwa ukarimu. Hivyo basi ningeomba wale wasimamizi, ili tuende katika zoezi hili kwa haraka, kuwe na vikapu viwili, kwa sababu itakuja mistari miwili miwili, na tunaanzia kule nyuma kabisa. Tunaomba UWAKA mtusaidie, walioko nje kwanza, wote walioko nje. Asanteni sana wanakwaya, mmependeza, hongereni, mpo vizuri. Asanteni sana. Basi tulie.
Watoto, utoto mtakatifu.
Fabiola Fabian Emmanuel, Bianca Makelo Frederick, Adrian Emmanuel Kimoso, Gabriel Celestino Kiwelo, Fred Felix Leonidas, Anunciata Richard Daniel, Juliet S. Masanja. Vyama vya kitume vyote, waandishi wa habari na wengine wote ambao tumejumuika hapa, tumsifu Yesu Kristo. Niwe na mambo machache kwa kadri ya muda ambao sasa umeshasogea sana. Pamoja na uzuri wa siku hii ya leo na mambo yote, sisi kama jimbo tunapenda kuwashukuru ninyi sana, kwanza kwa kukumbuka kufanya sherehe ya somo wenu wa parokia. Hongereni sana. Sio wote wanakumbuka na sio wote wanaokumbuka wanafanya. Ninyi mmekumbuka na kufanya, ni uamuzi mzito. Hongereni sana na tunawashukuru sana. Lakini katika risala yenu tumevutiwa na mambo makubwa mengi ambayo yapo katika risala, lakini hasa hayo ambayo mmeendelea kukua kiimani kwa njia ya maisha ya kiroho katika nyanja mbalimbali. Ushuhuda umejionyesha wazi katika upokeaji wa masakramenti, kuongezeka kwa idadi ya waamini, lakini pia na kuongezeka kwa idadi ya watu wanaotafuta sakramenti hizo kwa moyo. Hongereni sana na muendelee kufanya hivyo kila wakati. Aidha, parokia yenu imeendelea kuwa na maendeleo makubwa pia katika nyanja ambayo ni nje ya kiroho, yani maendeleo ya kawaida ya kikanisa. Mna vitu vingi mnapambana juu ya kulipa mkopo katika ukumbi huu mzuri na wa kisasa ambao mmeufanya, na nikiwahimiza na kuwasisitiza kuwa endeleeni kufanya hivyo kwa haraka na ili baadaye mgeukie miradi mingine. Lakini pia mmeendelea kufanya vizuri katika mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ulipaji wa fungu la kumi. Kama tulivyosikia, mlikuwa wa kwanza katika mwaka 2025, na tunafikiri rekodi hiyo itaendelea kubaki nayo kwa mwaka unaofuata. Endeleeni kujibidiisha kama alivyosema paroko wenu kuwa wote mmetoa, na sisi kama jimbo tunawashukuru wote kwa majitoleo yenu mazuri na makubwa katika fungu la kumi, katika sadaka na michango mbalimbali ambayo mnaifanya. Lakini pia kama alivyosema baba paroko, zipo jumuiya ambazo bado hazijafanya vizuri sana. Tuwaombe wale ambao wanajiona hawakufanya vizuri, basi wajitahidi kufanya hivyo ili mkafanya vizuri zaidi na zaidi. Kuzeni moyo wa sala kwa kushiriki katika sala katika familia zetu, jumuiya zetu, katika kanda na katika parokia na vigango pia kwa ujumla. Hiyo itatuweka katika nafasi nzuri ya kuwa karibu na Mungu, na yeyote anayekuwa karibu na Mungu akimuita Mungu anaitika, akimweleza shida yake anamsikiliza. Kwa kama tunatamani kuwa tusikilizwe na Mungu na tutekelezewe yale mahitaji yetu, tuwe karibu naye kwa njia ya sala. Niwaombe na kuwasisitiza sana wale wote ambao ni bado hawajachangamkia sana fursa za kusali, sasa huu ndio wakati wake wa kusali. Karibuni kusali, karibuni kuongea na Bwana.
Niwashukuru na kuwapongeza wazazi, walezi na makatekista wote ambao kwa namna moja au nyingine mmeshiriki katika maandalizi ya vijana hawa kupata sakramenti ya kipaimara. Kazi ya kwanza ya kupewa sakramenti imeisha, kazi ya malezi endelevu inaendelea. Niwaombe wote kushiriki kikamilifu. Ninyi ni mashahidi wa kutosha. Baadhi ya maswali machache tu tuliyoyaeleza hapa, naona kuwa mengine yameshindikana, lakini pia mmeona jinsi vijana wetu ambavyo pamoja na kuwa basi labda makatekista waliowafundisha kutokana na yale mambo ya zamani sio ya sasa, lakini pia wengi walikuwa na kwama. Tunaona jitihada kubwa ya kuwapeleka vijana wetu katika shule nzuri na wana uwezo wa kusoma vizuri na kupata elimu iliyo bora. Wapeni pia elimu ya dini iliyo bora, ambayo elimu ya dini hiyo inaanza katika ngazi ya familia zenu. Tukifanya hivyo tutafanikiwa. Nanyi mliopokea kipaimara, tunawashukuru kwa majitoleo yenu makubwa ya muda kushiriki katika mafundisho mbalimbali. Jitahidini basi kujitahidi kuyashika hayo na kuyaonyesha katika maisha yenu ya kila siku. Mwisho wote, tunawashukuru sana kwa zawadi zenu, kwa vipaji vyenu na kwa sala zenu ambazo mnazitoa kwa ajili ya jimbo. Mungu awabariki sana. Tutaendelea kukumbukana na kuombeana siku zote. Nawatakia sherehe njema ya amani na baraka. Awe nanyi.
Nawe rohoni mwako
Jina la Bwana litukuzwe.
sasa na hata milele,
Msaada wetu katika jina la Bwana.
aliyezifanya mbingu na nchi.
Inamisheni vichwa kupokea baraka kuu. Awabariki Mungu Mwenyezi aliyewaimarisha kwa maungamo yaletayo wokovu ya Mtakatifu Petro, na kwa hayo amewaweka juu ya mamlaka thabiti kwa imani ya Kanisa.
Amen.
Yeye aliyewaelekeza kwa muhuri na juhudi ya Mtakatifu Paulo, apende kuwafunza daima kwa mfano wake, mpate kuwaleta ndugu kwa Kristo. Kwa funguo za Mtakatifu Petro na maneno ya Mtakatifu Paulo, kwa msaada na jitihada ya maombezi ya wote wawili, Mungu awaongoze katika makao yake yale ambayo Petro alifikia kwa njia ya msalaba na Paulo kwa njia ya upanga. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani. Basi tunapiga picha moja hapo. Wale wa kipaimara mistari miwili ya kwanza mje.
Wanakwaya wanawake mwende kwenye buffet ya WAWATA, na wanakwaya wanaume mnaweza mkagawanyika kwenda kwenye buffet ya VIWAWA na UWAKA. Tumsifu Yesu Kristo. Na wageni wote walioalikwa wanakwenda kwenye nyumba ya mapadri.
WAWATA mmepewa kazi ya kuratibu na kusimamia ugawaji wa chakula na kuhakikisha kila mtu anakwenda mahali pake. VIWAWA mmepewa kazi ya kusambaza vinywaji. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mtu azingatie buffet yake.
Asanteni.
Kilindi cha moyo wangu kimejaa maneno ya kushukuru. Ashukuriwe Mwenyezi anayeketi katika patakatifu, usiku mchana, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wake. Ni Mungu aketiye juu, anayenilinda. Midomo yangu itaimba maneno ya kushukuru. Asante na kushukuru Bwana wa mbingu. Nami nimezitumaini fadhili, fadhili, fadhili zako. Nami nimezitumaini fadhili, fadhili, fadhili zako. Moyo wangu, moyo wangu na ufurahi, moyo wangu na ufurahi wokovu. Moyo wangu na ufurahi, moyo wangu na ufurahi wokovu. Moyo naam, nimwimbie Bwana, nimwimbie kwa kuwa amenitendea. Naam, nimwimbie Bwana, nimwimbie kanitendea kwa ukarimu. Usiwaache adui zangu wanene mabaya, watesi wangu wasije wakafurahia kuanguka kwangu. Nami nimezitumaini fadhili, fadhili, fadhili zako.